Vurugu za Oktoba 29 zilizosababisha baadhi ya maeneo ya barabara kuchoma moto na kusababisha uharibifu wa tabaka la mwisho la lami na hivyo kupelekea mashimo katika barabara yetu.
Barabara hii kama unavyoiona tulivyotembea Makambini haijachomwa moto barabara ya lami hii, na wananchi ni mashahidi, wananchi wanasikia wa Makambini.
Ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe.
Kama mwakilishi wa wananchi, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, tunashukuru mama yetu kututengea fedha bilioni 2 kukamilisha barabara ya kilomita 2. Lakini wananchi tuna machungu makubwa, barabara iko chini ya kiwango, na kusimamia miundombinu kunahitaji meneja wa TARURA ndiye anatakiwa kusimamia hiyo miundombinu ambayo anaijenga, kwa sababu kama utakuwa unajenga nyumba bila kuiwekea wigo na ulinzi, basi waizi wataingia. Mimi niseme kama mwakilishi, barabara hii kama unavyoiona tulivyotembea Makambini haijachomwa moto barabara ya lami hii, na wananchi ni mashahidi, wananchi wanasikia wa Makambini. Nimesimama, chama kiende kikasimame, tunasikiliza wewe mwenyekiti utakachokisema hapa tukipokee, na barabara hii kama ikiwezekana iweze kurudiwa. Hatuwezi kuipokea kwa sababu mama ametenga pesa na amekopa pesa kwa ajili ya sisi wananchi wa Makambini. Hichi ni kilio, nikiwa kama mwanamke nasimama na kuongea, na mara kadhaa tulikuwa tukipiga simu tunakuwa hatupati majibu yaliyoeleweka. Kwa hiyo tunakisubiri chama kitoe tamko hapa. CCM
Utekelezaji wa mradi wa barabara yetu ya Sogea Transformer umekutana na changamoto nyingi, na miongoni mwa changamoto ambazo tumezainisha, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mtiririko wa fedha usioridhisha uliosababisha mabadiliko ya kibajeti na kupelekea mabadiliko ya kazi na kutokamilika kwa wakati, utekelezaji kuathiriwa na mvua kubwa zilizonyesha na kuathiri matabaka ya barabara, hasa kingo za barabara ambazo ujenzi wa mitaro wa kuondoa maji ulikuwa haujakamilika, matumizi ya barabara yasiyozingatia uwezo wa barabara, ikiwa ni pamoja na upitaji wa magari makubwa, yaani malori ya mizigo, hasa nyakati za usiku. Hali hii imepelekea baadhi ya maeneo kuharibika kama ambavyo tumeona, Mheshimiwa Mwenyekiti, hasa tabaka lile la mwisho la lami kwa maana ya asphalt concrete ambayo ina unene wa sentimita 5 na kiufupi hauwezi kuhimili magari mazito ambayo yamekuwa yakipita katika barabara yetu hizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, athari nyingine ilikuwa ni vurugu za Oktoba 29 zilizosababisha baadhi ya maeneo ya barabara kuchoma moto na kusababisha uharibifu wa tabaka la mwisho la lami na hivyo kupelekea mashimo katika barabara yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, athari nyingine ilikuwa ni uharibifu, kuchomwa kwa mitambo ya mkandarasi ambaye alikuwa akitekeleza mradi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, utatuzi wa changamoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa mradi bado uko katika hatua mbalimbali za utekelezaji kama tulivyoeleza hapo juu, tumeelekeza wakandarasi wote wawili na kwa sasa wapo site wanaendelea na marekebisho yote ambayo yametokea kama ambavyo Mheshimiwa Mwenyekiti umeona, ikiwa ni pamoja na kumalizia drainage system kwa maana ya mitaro ya kuondoa maji ili sasa mradi wetu uweze kuendelea kutumika kama kawaida.
Ndugu mwenyekiti, mimi nilikuja hapa kuja kukagua huu mradi wakati wakiwa wanaendelea na utekelezaji, ilikuwa ni mwaka jana. Tulipita hapa, tulitoa maelekezo ya maboresho ambayo yanatakiwa kufanyika, lakini mradi huu kama tulivyoambiwa kwamba bado haujakabidhiwa rasmi mikononi mwa serikali. Kwa ni mradi ambao bado uko mikononi mwa mkandarasi. Kwa hiyo maelekezo yote ambayo yanatolewa aidha na wakaguzi mbalimbali wa serikali, aidha makagua Chama cha Mapinduzi pamoja na wadau wengine, manake ni wajibu wa TARURA kuweza kuyafanyia kazi maelekezo ya kuhakikisha kwamba uboreshaji unafanyika ili kuweza kukidhi yale matarajio yanayotolewa. Lakini katika hatua hii, baada ya kupokea maoni na malalamiko ya wadau wanaotumia hii barabara kwamba barabara wanasema iko chini ya kiwango, sababu ili tuweze kujua iko chini ya kiwango maanake lazima tufanye utafiti wa kisayansi. Tulitoa maelekezo kwa kamati ya usalama na kamati ya usalama tayari ilishamwagiza kamanda wa TAKUKURU wa wilaya kuweza kufanya uchunguzi wa kitaalamu kuhusisha timu ya mainjinia, kwa sababu sisi tunaiangalia kwa macho, lakini lazima tuende mbali zaidi, ihusishe timu ya mainjinia waweze kupima matirio yaliyotumika, waweze kuangalia kama tunasema ni sentimita 5 kwamba je, ni kweli sentimita 5 imetimia au ilikuwa ni chini ya sentimita 5. Kwa hivyo vitu vingine vyote viweze kuangalia, alafu ripoti yao ikishakamilika sasa wakitupatia hapo sasa tunaweza tukajua kama kweli iko chini ya kiwango ni kwa kiwango gani. Kama imejenga kwa ubora basi TAKUKURU watatueleza. Lakini jambo lingine ambayo mwenyekiti tuliliona Ni kwamba ni kweli wenzetu wa TARURA wanashughulikia hizi barabara ambazo ni za miji, kwenye maeneo ya miji lakini vijijini. Lakini kwa mji wetu wa Tunduma huu ambao tunatambua kwamba kuna msongamano mkubwa sana wa malori, wakati mwingine tusanifu, tunaposafanya usanifu wa hizi barabara kama hii ambayo tunajua wengi wanaweza wakaitumia sana kwa ajili ya kukwepa foleni, tungeweza kuisanifu kwa kiwango kile ambacho kinaweza kuruhusu hata magari zaidi ya tani 10 yaweze kupita. Lakini sasa kwa bahati mbaya sana, wakati wataalamu wanafanya usanifu hawakuliona hilo. Kwa wakafanya usanifu kwa kuzingatia uzito wa magari chini ya tani 10. Lakini tungesanifu hii barabara tukaijenga kwa kiwango ambacho kinaweza kuhimili uzito wa magari hata zaidi ya tani 10. Kwa hiyo tunaamini hata magari mengine yangekuwa yanapita bila kuleta athari.
Mimi nimepigiwa simu nyingi sana na watu wa Tunduma, hasa kata ya Makambini. Na mimi nilipopata taarifa nyingi nilimwagiza mkuu wa mkoa, fuatilia jambo hili kwa haraka sana na unipe majibu. Na majibu aliyonipa kamishna mkuu wetu wa mkoa aliniambia, tumeagiza TAKUKURU ifuatilie kwa kutumia wataalamu, wahandisi, wataalamu wa barabara watupe majibu, kisha nikupe majibu yaliyokamilika, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ili utakapokwenda kutoa majibu kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa yawe ni majibu ya kitaalamu. Hivyo kwa leo na mimi nimekuja kuona, si kuja kutoa majibu ya barabara iko chini ya kiwango au barabara iko juu ya kiwango. Kwa hiyo nasubiri majibu yatakayotolewa na TAKUKURU yatakayohusisha wahandisi watakapomkabidhi taarifa hiyo mkuu wa mkoa, akinipa basi hayo tutarudi tena kuja kuambia wananchi wa Makambini kwamba barabara hii ni mbovu au si mbovu. Lakini leo pia tunakwenda kukaa kikao cha majumuisho kwenda kuzungumzia swala hii kwa undani, ikiwa ni pamoja na kusisitiza tume hiyo ifanye kazi haraka iwezekanavyo. Lakini wananchi wenzangu, bilioni 2 kujenga kilomita 2 ni kitu ambacho kwa kinachoonekana hicho walau kidogo tumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Walau kinachoonekana hiki tumshukuru Rais. Ila kama itapatikana matatizo juu ya hiyo, nadhani chama kitaagiza hatua kali zichukuliwe kwa watu ambao watakuwa wamehusika.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.